Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tunamalizia kuhusu sala ya kupatwa kwa jua na mwezi. Tutaangalia inshallah kuhusu faida mbalimbali na mafunzo mbalimbali ya sala hii. Ndugu zangu Waislamu, kumeenea baadhi ya watu katika baadhi ya jamii mbalimbali kuadhiniwa adhana pale tu inapotokea tokeo la kupatwa kwa jua au kwa mwezi. Wa hadha amalun bikhilafi sunna, na tendo hili la kuadhiniwa adhana kama adhana za kawaida inakwenda kinyume na utaratibu wa sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal walamma ajma'at alayhi al-umma, na kile walichokubaliana na kuwafikiana umma Kiislamu. Lakini kilichoekewa sheria ni kusemwa wakati wa kunadiwa sala hii ni kusema as-salatu jami'a, wala mani' min tikrari hadha al-lafz, na hakuna tatizo lolote kama huyo muadhini atalirejea rejea kila wakati neno hili as-salata jami'a, as-salata jami'a, ikiwa ni mara mbili au mara tatu. Naam. Na jambo lilikuwa baya zaidi na ovu zaidi ni kusikia baadhi ya watu kwamba wanapiga madufu na mengineyo ili kuashiria kwamba tokeo la kupata kwa jua lipo na limetokea, kwa hivyo tukusanyikeni tukae pamoja. Lakini jambo hili halikuthibiti katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, vile vile tufahamu kwamba yaliyothibiti katika tokeo hili pindi likitokea ni jambo ambalo la atasadduq, ni kutoa sadaka inda ru'yati kusuf au alkhusuf, ni kutoa sadaka pindi tu utakapoona tokeo hili la kupata kwa jua au kupata kwa mwezi, kwa kuthibiti hadithi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wa idha ra'aytum dhalika fad'u Allaha wakabbiruhu watadarra'u watasaddaqu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtakapoona hivyo basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua mbalimbali, wakabbiruhu, na mtukuzeni kwa kutoa takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, watadharra'u, na nyenyekeni kwake yeye, muadhalili, mutubu kwa Allah, watasaddaku, na toeni sadaka chochote mulichojaliwa na Allah katika mali yake. Mnapa sadaka iko maskini, mafakiri na wengineo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo au hayo ni baadhi tu ya faida yanayopatikana katika swala hili la tokeo la kupata kwa jua au kupata kwa mwezi. Wallahu a'lamu ahkam.